Haya mapenzi hayana mwiko, mwenzenu mie nimeganda, kanifunga kitanzi nalamba mwiko, mwenzenu mie nimekwama.
Alafu ngoja kwanza, usitaki kunipanda kichwani wewe. Unaelewa vizuri wewe? Alafu kwanza hii tabia yako wewe, kila ukiniita mahali mpaka uje uanze kunishikashika, uanze kunipa mama mzuka, alafu inakuwaje baadaye? Hii tabia. Alafu wewe umelelewaje kwenu wewe? Wewe muda wote tu umeanza kunishikashika, kwanza kunipandisha na nakwambia hivi, hii tabia ikiendelea nakwambia kutoka leo nakuja kumwambia mjomba sasa. Nikuchane sasa.
Hapo hapo mwambie, alafu nimwambie ulivyokuwa unanichungulia bafu.
Ih, jamani, nikuchungulia mimi? Mimi mkwe nimekuchungulia nini mimi?
Tamu, ah, tamu. Haya mapenzi hayana mwiko, mwenzenu mie.
Mjomba, nakuona sasa hivi una furaha.
Ha. Ona pia mjomba, ukiwa Bongo lazima ule raha. Yaani hapa mjomba nikwambie sasa. Yaani imekuwa tofauti sana na Shinyanga sasa. Umeona? Yaani ukiwa Shinyanga kwanza, yaani kwanza mavitu kama haya hayapo. Nyumba inakuwa ina malumalu, kwa hiyo tumeshazoea kukanyaga madongo tu na kuona chafuka muda wote. Lakini hapa Bongo mjomba, unang'aa tu. Alafu sasa kwenye masuala ya kula sasa, mjomba, naye mke umepata sana anajua kupika yule. Yaani anapika vitu ambavyo yani sijui marosti, sijui marosti mjomba. Napenda kula mie.
Na unapopenda kula wewe.
Mjomba, kula si muhimu, nishasema watu. Sasa usipokula mjomba unaishije kwa mfano? Kula lazima ule ushibe, ndio unakuwa mwanaume wa kazi. Sasa ukiwa uli vizuri, manake unakuwa legelege sasa. Unakuta hata wanakubandua watu mjini hapa.
Ndio maana nasema hivi, mimi ni bingwa wa matofali.
Waliosema mjomba amekosea basi, yaani ni jambo moja kula. Asubuhi unakula vitu, mchana kula vitu, usiku unakula vitu, mambo yanaenda Sio kama Shinyanga sasa.
vizuri.
Shinyanga yani kwenyewe kule muda wote kula maugali asubuhi, ugali unalala kwenye mangozi unanuka king'ombe ng'ombe. Lakini huku nalala kwenye godoro kubwa, likitanda hilo, li video liko ndani, muda wote tunajiachia mafeni ya kuzunguka juu kama lindege mjomba. Mjomba. Alafu engwani nikwambie, wewe ujue mjomba wewe, yani katika familia sasa nikuchane sasa. Mjomba, yani wewe una akili. Yaani wewe una akili. Wajomba wote waliokuja mjini hapa hawajaweza kujenga mjomba. Wengine wamekuja kuzurura kushangaa tu magorofa. Lakini wewe mjomba nakusifu kwanza. Una brain. Wewe ona makalama umepewa na Mungu. Yaani wewe una makalama, uko vizuri, umejenga nyumba, umeoa mke mzuri, hauna mambo mengi, mambo yanaenda. Kwa hiyo mjomba, kwa hiyo mimi nakupa sifa mjomba. Wewe hata usiwaze. Mimi niko mjomba wako, nitakulinda muda wote. Si unajua mimi nachezaga kale Shinyanga.
Nakujua.
Au umenisahau wewe?
Sikusahau, kuna nakumbuka siku tulipoenda kucheza mpira yule. Ule mpigo mtoto watu ngumi nakumbuka sikupigwa tena.
Nakwambia nilimpiga ngumi ya jicho akavimba mguu. Mimi mjomba noma. Mimi zaidi ya Arnold. Napiga. Kwanza ni kila nani? Marosi ya nani ya nyama. Mjomba.
Kwa mjomba, hizo stori zako zinaninogesha sana mpaka ache kazini.
Mimi kiboko. Kwa story mimi mjomba.
Ngoja niingie kazini.
Unaingia kazini eti?
Nikirudi tuendelee kupiga story.
Sawa, sawa. Mimi nipo mjomba. Wewe utanikuta tu mjomba.
Sawa mjomba.
Naenda akapige kazi.
Poa mjomba.
Wameshasema kazi iendelee. Wewe kapige kazi mjomba. Mimi nipo bana. Si ndio umenifuga hapo, umeona kama msukule mbwa wewe. Unaniweka weka tu hapo. Kazi unitafutii. Yaani ukija tu hapo unanidanganya danganya. Alafu huyu nitakuja nimfanyie mpango nimloge huyu. Hivi yale madawa nilikuja nayo au niliacha Shinyanga mimi eh? Ngoja nikayaangalie. Mkwe. Kwa naangalia video hilo.
Mkwe.
Hilo. Picha kali hili. Sasa mkwe.
Mimi nimekuja bwana. Nimekuja kukwambia kaka tabia kako haka kuvaa nguo fupi. Yaani unavaa vinguo vya umu mara hapa, mara hapa. Wewe unakuwa umekuwa mtoto mdogo uvae vinguo vifupi wewe mkwe. Wewe umekuaje? Mnawafundisha nini watoto mnaokuja kuzaa? Yaani wewe umekaa tu vinguo mara hapa, mara hapa. Ina maana kwenye mabegi wewe una manguo marefu wewe. Begi lako wewe hauna nguo ndefu, niache bana wewe.
Tuachane.
Nakwambia niache bana. Wewe ina maana kwenye begi lako hakuna nguo ndefu wewe mpaka uvae nguo fupi. Mara unavaa umekuwa mtoto mdogo.
Njoo hapa. Njoo hapa. Hapa hivi.
Usiniche bana, mimi sitaki bana. Nimeshakwambia hivi, acha kuvaa vinguo vifupi. Muda wote unavaa vinguo vifupi. Mnafundisha nini jamii? Alafu mjomba atakuja. Yaani mjomba sijui amejichanganyaje kumuoa mwanamke kama huyu anavaa vinguo vifupi. Akija mama yake wewe utapita na vinguo vifupi wewe. Hiyo tabia mimi niache bana. Shije bana.
Hebu jiangalie kwanza, kuna kidude kifani.
Bana niache bana. Alafu wewe mko wewe.
Tulia mjomba.
Wewe niache. Tabia ya kuvaa hiyo vinguo vifupi acha. Na mjomba akija na mchana na yeye. Anavaa vinguo vifupi kama kanona huyu. Yaani kapita hapa mambo yamebadilika. Ananukia kama jini la Coco Beach. Yaani huyu kija kujala mjini nampa huyu. Nampa. Ngoja. Ujue mjomba nini? Mimi nimekutoa nje hapa nikupe mavitu ya akili wewe. Maana nakuona sasa wewe unakuelekea utakuja kuishia kubaya kabisa. Yaani huu maisha mnayoishi, yaani utafikiri sasa wewe ndo kama mtoto mdogo unaendeshwa na mwanamke. Hivi wewe mjomba wewe. Hivi wewe mama yako akiona mambo unayoyafanya hapa anajisikiaje kwa mfano? Yaani mimi binafsi mjomba, mimi sijapenda hii tabia. Yaani unakaa unamsikiliza yule mwanamke anakupeleka peleka kama mtoto. Yaani mjomba umekuwa mjinga kabisa yani. Yaani mimi mpaka muda mwingine mjomba kaoa au kaolewa? Wewe utakuwa umeolewa wewe. Maana unapopelekwa na mwanamke utafikiri mtoto mdogo. Mambo mengine lazima wewe unajikaza kama mwanaume. Sio muda wote sana kupeleka na kujisikia. Yaani mimi binafsi mjomba, mimi sijapenda hii tabia. Yaani wewe mjomba umekaa kama limtungi. Yaani la kusubiri paka uchote maji. Ndio wewe sasa. Sasa unatakiwa wewe muda mwingine wewe unaangalia haya mambo. Mke anakutawala utafikiri yeye ndo amekuoa. Sasa wewe umeolewa au umeoa? Unayumba wapi wewe mjomba wewe, wakati wewe mwanaume unatakiwa wewe kichwa cha familia. Unakaa kila siku kama sikwenyeti anafyonza tu eti anakufyonya na wewe umekaa tu hata kumpiga kakofi unashinda. Wewe mjui nani yule nani babu yako Kijumile kule Shinyanga. Yule ana wake wanne lakini angalia hapeleki na mwanamke. Sasa mjomba, angalia hii dunia. Sije ukayumba sana mwanamke anakupeleka peleka, unakuja mwisho wa siku utaishia kubaya sasa. Uchane sasa.
Sawa mjomba. Nimekaa hapa toka mwanzo unavyoongea mimi nakusikiliza. Nitatendea. Nitafanyia kazi ya mambo unayoniambia.
Tena uyafanyie kazi kwa sababu utakuja kuishia pabaya. Mimi najua haya mambo, si tumekuwa muda mrefu tunayajua haya mambo. Tunayajua mambo haya wewe anapokujaga kuishia wewe mjomba wewe. Wewe unatakiwa ukue saizi uchenji mule ndani uwe kama baba. Wewe unakuwa kama mtoto ndio wewe yani unapelekwa pelekwa. Mimi nakwambia hata mama yako akisikia atalalamika. Mimi sinamjua dada. Dada lazima alalamike. Kwa hiyo zingatia na nakwambia mjomba, ndio maana nimekuleta huku nje kidogo tuje tupige story nikupe madini. Hayo ndio madini mjomba, lazima ujiongeze muda mwingine.
Mke wangu, mimi natoka Sasa hivi naelekea zangu kazini. Tumeelewana?
Sasa hivi usiku huu?
Naam. Kuna simu ya dharura nimepigiwa.
Sawa.
Ukiona nimechelewa kurudi, usichukulie maanani sana. Maana nitakuwa bado nipo kazini. Nikiwa kumaliza kazi, nitawahi kurudi. Tumeelewana?
Ah, mjomba.
Niambie mjomba.
Mjomba kubwa la maadui.
Ah, mjomba.
Ah, na wewe pamba zako mjomba. Alafu nakuona uko leso, unataka kuondoka nini?
Nipigiwa simu muda si mrefu, nahitajika kazini.
Ah, unaenda kuchapa kazi. Ah, chapa kazi. Wanaume tumeambiwa kazi. Kazi iendelee. Ah, wewe chapa kazi mjomba.
Mimi niko ndani.
Chapa. Piga kazi. Piga kazi.
Sasa mjomba, mimi ngoja nitoke.
Haina shida mjomba. Wewe nenda kachape kazi huko. Mimi utanikuta tu hapa naangalia mavideo nini? Naangalia mavideo tu hapa.
Sawa, tutasomana nikirudi.
Mjomba. Ah, we noma, we kiboko. Yaani we kiboko zaidi ya mamba. Alafu mjomba huyu. Sasa hapa nawashaje hii video? Alafu wewe mjomba kunifundisha hata kuwasha video. Nikienda kulijombola hapo nikaunguza mimi jamani. Natoka huko ndani. Mimi kwa nilale tu kwenye mahamito hapo. Kicha hapo itakuwa nikija nikajiunguza hapo mimi jamani. Kwa nilale tu. Shinyanga haya yapo. Ah, mkwe.
Kwa huyo.
Mbona umetulia mkwe? Mbona uko kinyonge nyonge mko unaumwa nini?
Hapana.
Naona umenyongea nyongea wewe, una shida gani wewe mkwe wewe?
Hapana, hata mko sijali. Niko poa.
Mimi nakujua wewe, wewe utakuwa unaumwa afu hutaki kusema. Mkwe. Nini shida mkwe? Ah, au umemisi kunivutavuta eti? Twende basi ukanivutavuta jamani.
Niko poa, sijali.
Twende basi. Ndio mkwe wangu. Sawa bwana. Mimi ngoja niende ndani nikapumzike kwanza.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba.
Vipi tena?
Ah, mimi chumbani silali mjomba bana. Kuna madudu huko bana. Mimi nalalaje huko? Yaani nimekaa kitandani, likapita limtu kama linanikanyaga kwenye mgongo. Nimeogopa mimi siwezi nikalala huko mjomba, mimi nalala hapa hapa.
Mjomba. Usizani kama upo kijijini mjomba. Vitu gani hivyo mjomba?
Ah, we nini bana mjomba? Si nimekwambia huko mimi siwezi kulala jamani. Huko ndani kuna mambo ya ajabu. Au unafuga ndani huko majini wewe eti? Maana mimi nikilala nasikia mara mtu ananikanda kanda mgongo, mara nasikia mamende, alafu kuna mamende amepita na mimi na mamende bora nife. Nalala hapa hapa. Wewe kama unaenda kulala ndani kalale.
Mjomba unajua unanichekesha sana. Hivi kwa mfano mkuu wako ndo katoka kule chumbani akakukuta hapa.
Alafu wewe mjomba utakuwa unieleki. Niongee Kiingereza nini? Nimekwambia hivi, chumbani mimi siendi kulala sasa na kuchana sasa. Huko siendi kulala. Kuna madudu humo umeweka madudu. Mimi naogopa sasa madudu mimi.
Wewe shakwambia hivi mko anikute asinikute hapa, mimi ndo nalala sasa nikwambie sasa. Na mko akinikuta kwani kitu cha ajabu mimi kulala sebuleni? Mbona makocha amekaa hapa, mmeyasumbua. Mimi nalala hapa hapa, siendi chumbani, mimi naogopa.
Sikia basi mjomba. Maamuzi yako kulala chumbani, kulala hapa. Mimi ngoja nikapumzike ndani.
Wewe naenda kalala, mimi nalala hapa hapa. Shalala msibani wiki kwenye maturubai. Sembuse hapa. Wewe kavu. Kalale chumbani ning'atwe na madudu. Siendi kulala nimeshakwambia. Alafu huyu mjomba huyu ngoja. Ananitumia madudu mimi, unanitumia madudu eti.
Tamu, ah, tamu. Hayo mapenzi hayana mwiko, mwenzenu mie nimeganda, kanifunga kitanzi nalamba mwiko, mwenzenu mie nimekwama. Haishi vituko kila pakikucha, yani mwenzenu napata tabu, mara macho anilembue, mara kiuno anitingishe, yani tabu.
Aya. Washaanza hapa kupigana huko. Alafu mjomba atakuja kufungwa huyu, mimi nawaambia jamani atakuja kufungwa huyu. Sasa nampiga mtoto watu kafanya. Aya jamani. Ah, wewe mjomba wewe.
Tatizo ni mkwe,
Kuja kufungwa huyu. Wewe mwache sana nene atakuja aenda kanyede. Alafu sijui atakuja kumtoa.
tatizo mkwe, tatizo mkwe, tatizo mkwe, ananipa tamu tamu, naona tamu tamu, ananipa tamu tamu, naona tamu tamu.